Tutahakikisha tunatengeneza utaratibu bora zaidi wa chaguzi zetu. Naomba nirudie tena, mimi sio mtu wa visasi. Mimi napenda kuamini ni mtu wa haki, na kwa sababu ni mtu wa haki, tutahakikisha tunatengeneza utaratibu bora zaidi wa kuendesha chaguzi zetu, utaratibu bora zaidi utakaohakikisha kila mwanachama anayetaka kutumia haki yake ya kugombea anapata a fair chance ya kugombea nafasi yoyote anayotaka. Kama una haki ya kugombea, utagombea. Tutaweka utaratibu wa kuhakikisha wa kikatiba kuhakikisha kwamba unagombea. Mizengwe tuiache kwa CCM. Huo urithi huo tusiukaribishe Chadema. Na katika hili naomba niseme, katika hili, haya maumivu ya juzi haya, hiyo chinja chinja ya wagombea nafasi za kamati kuu hizi ambazo zinatakiwa uchaguzi ufanywe na baraza kuu, hayo maumivu hayo tutaanza na hayo. Tutaanza na hayo. Wamekata rufaa, tutasikiliza rufaa zao, kama zina merit tutawarudisha, alafu tutafanya uchaguzi. Kila mwenye haki ya kugombea uongozi katika chama hiki lazima apate a fair chance. Kama hiyo inabidi tuahirishe uchaguzi huu unaotakiwa kufanyika leo, tunaenda tutalizungumza kwenye baraza kuu la saa 9. Lakini lazima tuhakikishe watu wote wanatendewa haki. Hatuwezi tukadai haki kwa CCM kama sisi hatutendeani haki ndani. Toa kwanza boriti kwenye jicho lako ndio uone kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Kwa hiyo tutaenda tutafanya hiyo kazi na tutafanya mengine mengi. Ndugu zangu, mmenisikia nilichokisema nilipolianzisha, au sio? Tutaweka utaratibu wa kikatiba na kikanuni kuhakikisha kwamba kila mwanamke mwanachama wa chama hiki anayetaka kuwa diwani, awe wa kata au wa viti maalum, au anayetaka kuwa mbunge, awe wa jimbo awe wa viti maalum, anapata a fair chance. A fair chance. Na namna bora ya kuweka a fair chance ni kuhakikisha kwamba tunaweka ukomo kwenye viti maalum. Itaongeza idadi ya watakaopata uzoefu wa ubunge, itaongeza idadi ya watakaopata uwezo wa kifedha kutokana na ubunge. It will be beneficial kwa wanawake wetu wengi. Inahitaji mabadiliko ya katiba na kanuni, tutayafanya. Tutayafanya. Sasa katibu mkuu wetu anasema tumruhusu akapumzike. Mpigieni makofi ya kumsindikiza. Na tutaweka ukomo wa uongozi wa chama. Mimi sitaki kuja kuhutubiwa.
Mimi sitaki kuja kuhutubiwa kwamba bwana, unajua umekaa hapa muda mrefu sana, tutaweka ukomo wa nini? Wa uongozi. Utaanza na mimi. Utaanza na mimi. Na tutaweka kwa makini. Tutaweka kwa makini. Hatutaweka kiholela. Tutaweka kwa umakini kuhakikisha kwamba kunakuwa na continuity, wakati huo huo kukiwa na change. Tutatengeneza utaratibu bora wa kuhakikisha hatujengi vifalme falme na vimalkia malkia kwenye chama. Ukomo wa uongozi kama ilivyokuwa katiba ya kwanza ya Mzee Mtei na Mohamed Bob Makani, ilikuwa na ukomo wa madaraka ya uongozi wa chama vipindi viwili. Tutarudi kwenye urithi wetu halisi, urithi wa Mzee Mtei na marehemu Mzee Bob Makani. Tutashughulikia matatizo ya fedha, sio tu kuzitafuta na kuzipata. Tutashughulikia matatizo ya kusimamia matumizi yake na kugawa na kuzigawanya. Tutahakikisha pesa inakwenda kiliko chama na waliko wanachama. Kazi inayoweza kufanyika kwenye ngazi ya jimbo itafanywa jimboni na maafisa wetu na viongozi wetu wa jimboni. Mimi sitakubali fedheha ya watu kutoka makao makuu wanaenda kulipia majukwaa ya mikutano kijiji cha Kazuramimba kule. Kile kijiji kiko Kigoma Kusini. Kile kina watoto wengi sana, alafu kinaitwa Kazuramimba. Kama kinawezekana kufanyika kwenye kata, kitafanyika kwenye kata. Pesa itatumwa kwenye kata. Kama ni jimboni, pesa itatumwa jimboni. Kama ni wilayani, itatumwa wilayani, mkoani, kwenye kanda. Hatutaki tena manunguniko halali ya watu wetu kwamba inakuwaje kama hela hamna tunaambiwa komaeni makamanda. Hela zikiwepo unawaona wanakuja wanatembea na maburungutu ya hela kama zamani. Wakati siku hizi tuna M-Pesa, tuna nini.